Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Peter Mwangangi. Taarifa yetu kuu usiku huu. Familia ya makamu mwenyekiti wa chama cha upinzani Tanzania CHADEMA John Heche yasema haijapata maelezo kuhusu aliko kiongozi huyo tangu kukamatwa kwake. Karibu. Chama cha upinzani nchini Tanzania CHADEMA kimetoa taarifa kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho John Heche hajafikishwa kwenye kituo chochote cha polisi licha ya kukamatwa na polisi hapo jana akiwa anahudhuria kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lisu. Familia ya Heche kwa kushirikiana na wanasheria wamefanya jitihada ya kumtafuta Heche kwenye mamlaka mbalimbali bila mafanikio. Hata hivyo, polisi hawajatoa taarifa yoyote rasmi kuthibitisha kumshikilia Heche. Awali nimezungumza na Edward Heche ambaye ni mdogo wake Heche na alianza kwa kuelezea kilichojiri mpaka sasa.
Jana tulipata taarifa kwamba Mheshimiwa John Heche angefikishwa wilayani Tarime ambako ndiko makosa yake yalipo ili aweze kushtakiwa kutokana na hayo makosa. Baada ya jana kuwa amekamatwa na jeshi la polisi Dar es Salaam. Sasa kwa sababu walimkamata asubuhi, tulitegemea kwamba leo kufika majira ya asubuhi pia atakuwa amefika hapa. Kwa hiyo mimi by professional ni wakili, niliondoka kwenda kituo cha polisi leo asubuhi sana, kituo cha polisi cha Tarime, ili kuulizia kama Mheshimiwa Heche amefika, kwa maana ya kujua ni kwa nini wanamshikilia, ili tuweze kupata at least formal information, kwa sababu tangu walivyomkamata jana hakuna taarifa yoyote ya msingi kwamba ni kwa nini wanamkamata, yuko wapi, ni makosa gani anatuhumiwa nayo na ni wapi wanamshikilia. Sasa nilivyofika pale kituo cha polisi niliongea na OCCID, akaniambia kwamba wao hawamshikilii Mheshimiwa Heche, hawana taarifa yoyote ya fomo kwamba analetwa wilayani Tarime. Kwa hiyo labda nijaribu kuwasiliana na ofisi ya RPC, yani Regional Police Commander. Nimefika kwenye ofisi ya RPC, nimeulizia pia taarifa hiyo, lakini na wao pia wamereiterate the same position kwamba hawamshikilii Mheshimiwa Heche, hawana taarifa yoyote ya msingi kwamba analetwa hapa. Hiyo ni kinyume na taarifa ambayo ilikuwa imetolewa Dar es Salaam na ZCO kwa mawakili wa CHADEMA akiongozwa na Gaston Garubindi ambaye ni mkurugenzi wa sheria wa chama, ambaye jana baada ya kufuatilia aliambiwa kwamba Mheshimiwa Heche amesafirishwa kuja Tarime ambapo ndipo yalipo mashtaka yake.
Kwa hivyo hii sasa inatoa taswira gani iwapo nyinyi mmeenda kufuatilia hapo na kwamba hamjapata taarifa zozote kumhusu na kulikuwa na taarifa hizo hizo hapo jana? Hii inatoa taswira gani kuhusiana na alipo John Heche?
Kwa utaratibu wote wa kisheria ilitakiwa at least mpaka sasa hivi baada ya masaa 24 kupita, jeshi la polisi kulingana na aina ya mtu aliyemkamata walitakiwa kuwa wameishatoa update, formal update kwamba kwa nini wanamshikilia Mheshimiwa Heche, yuko wapi, ili at least ndugu zake tuweze kujua na kumsaidia, kwa sababu kama ni kosa la kisheria tuchukue hatua za kisheria sisi kama mawakili. Lakini taswira ambayo tunaipata ya moja kwa moja ni kama ni abduction ambayo imefanyika, kwa sababu jeshi la polisi wilaya ya Tarime kanda maalum wamesema kwamba hawamshikilii na hawamtegemei kwamba ataletwa leo Tarime. Utaangalia pia hata jana alivyokamatwa kwenye video ambazo zilisambaa mbalimbali, alikamatwa wazi na walikuwa wanaonyesha ni jeshi la polisi waliomkamata. Lakini sasa hivi masaa 38 kabla ya kumkamata, jeshi la polisi halijatoa statement yoyote kwamba huyu mtu yuko wapi, ana kosa gani au anatuhumiwa kwa kosa gani. Halijatoa taarifa, kinyume kabisa na sheria ya kwetu ya mwenendo wa makosa ya jinai.
Na kwa hali ilivyo sasa, je, kama familia mnapanga kuchukua hatua gani?
Mimi kama wakili tumewasiliana na chama, tunapanga kuchukua hatua zingine pia za kisheria ili kuangalia ni kitu gani, kuna application ambazo tunatarajiwa kuziweka kuzifaili mahakama kuu ili tuweze kujua kwamba Mheshimiwa Heche yuko wapi na anashikiliwa kwa kosa gani.
Sasa wakati hayo yakiendelea, mwenyekiti wa chama cha upinzani CHADEMA Tundu Lisu Ameshinda pingamizi aliloliweka la kupinga upande wa mashtaka kuwasilisha ripoti ya uchunguzi wa picha mjongeo, yaani video clip, kama kielelezo cha ushahidi. Lissu aliweka pingamizi dhidi ya ripoti hiyo isipelekwe mahakamani akidai kuwa shahidi husika hana mamlaka ya kisheria kwani sio mtaalamu wa uhalifu wa kimtandao. Haya yanajiri siku moja tu baada ya mahakama kukubaliana na pingamizi lingine la Lissu na kukataa vifaa vya kielektroniki vya kuhifadhi picha vya flash disk na memory card katika kutoka kwa ushahidi ama kutoka kwa shahidi nambari 3. Na taarifa hiyo ndiyo inayotukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu.